Jaji Mkuu David Maraga, mtazamaji, amewasilisha ripoti yake ya kwanza mahakamani tangu kuchukua hatamu mwaka mmoja uliopita. Licha ya kuwa siasa zilisheheni katika hafla hiyo kuhusiana na hatua ya mahakama ya juu kutupilia mbali uchaguzi wa Agosti 8, Maraga ameahidi mabadiliko katika mahakama. Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
I, David Kenani Maraga,
Alipochukua uongozi wa mahakama ya juu nchini, Jaji Mkuu David Maraga alisisitiza haja ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani, ila sasa bado ndoto hiyo haijatimia. Kufikia mwisho wa mwaka 2017, kesi 533,350 bado hazijasuluhishwa katika mahakama, idadi ambayo imeongezeka kwa asilimia 7 kutoka kwa kesi 499,341 zilizokuwa zimesalia mwisho wa mwaka 2016.
Due to inefficiencies in our judiciary in the past and the very litigious nature of our population, our courts are still grappling with high numbers of cases that should have been concluded long ago.
Na kwa sababu hiyo, Maraga anahitaji mahakama zaidi kujengwa, bila shaka kwa gharama ya serikali.
In this respect, Your Excellency, we will be knocking your door and going to our parliament to seek for funds to be able to do constructions around the country.
Maraga anayetambulika kwa misimamo ya kipekee alijipata katika panda shuka ya siasa baada ya mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa Agosti 8.
Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, hawa watu tutadeal na wao, msijali.
Rais Kenyatta peupe alionyesha kutoridhishwa na uamuzi huo, ila sasa wanaonekana kuridhiana.
When the government has a good case, there is no reason whatsoever why we should not rule in its favor. But when the government has a bad case, or it bungles in its prosecution or defense, we should not be expected to rule in its favor.
You also ought to accept that criticism comes with the office, whether in the media, in journals, in public baraza, social media, and indeed even from me. Kenyans will say what they have to say, and most of the time it will not be flattering. However, that is democracy. And as I have learned anyway, that one or two things in response. First is simply just grow a thick skin, CJ. And secondly, consult. Talk to people within the law, but also hear the other side.
Licha ya yote haya na mgao wa fedha katika bajeti chini ya asilimia 1, Maraga anasema ataongoza mabadiliko sihaba katika mahakama ya juu, kuu likiwa ni kupunguza idadi ya kesi mahakamani. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.